Mimi nimeanza kazi katika wizara hii nikiwa naibu waziri, na nimekuja hapa si mara moja si mara mbili. Nilikuwa naanza kubadilisha, kueleza, lakini kwa dhati ya moyo naona yapo mabadiliko. Lakini kuna mambo ambayo mliniomba kama waziri mwenye dhamana, tukiyafanya haya mtakuwa mnafanya vizuri zaidi. Jambo la kwanza, nitakuja kuzungumza mengine hayo, lakini lilikuwa swala la uchakavu kwa maana ya miundombinu. Ukasema swala la bajeti hivi na hivi, ukasema hebu tuanze kwanza. Tumeanza na jengo lile la Block F, tumetoa pesa kidogo, lakini kazi iliyofanyika kubwa, na kwa mapenzi makubwa jengo lile baada ya kukamilika mkanita jina langu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sasa leo nimekuja, tulifanya mahafali chuo cha maji mwezi wa 12, si ndio? Baada ya kuzungumza, kuna jambo niliahidi, mimi naahidi tu, lakini sina uwezo wa kifedha. Lakini tumefanya mawasiliano na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumweleza yeye ni mama, hataki kusikia, hataki kuona wakina mama wakiteseka katika swala zima la maji. Kwa hiyo vision yake kwa maana ya dira na dhamira ni katika kuhakikisha anaisaidia sekta ya maji. Hatuwezi kuisaidia sekta ya maji bila kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji. Kwa hiyo vision ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaanza juu ya uwezeshaji na uzalishaji wataalamu katika chuo chetu cha maji. Lakini achana tu na kuanzisha wataalamu kwa maana ya uzalishaji wa wataalamu kwenye chuo cha maji, amenipa maelekezo kwamba wazalishaji wa hao wa chuo cha maji kwa maana wataalamu wasisahau katika jambo lao mahususi kwa maana ya kuasisiwa kwake chuo cha maji. Lazima chuo cha maji kifanye tafiti ya maji. Nyinyi ndio referral kwamba zile changamoto za Wizara ya Maji katika kada ama eneo tofauti tofauti, nyinyi ndio mtupatie majibu. Kwa hiyo majawabu ya changamoto ya sekta ya maji ni chuo cha maji. Na chuo cha maji kimeanzishwa mahususi ni kama jeshi. Hii ni JKT, kwamba eneo hapa lina changamoto, peleka jeshi likafanye kazi. Mimi Juma Aweso ambaye mwenye dhamana ya Wizara ya Maji sitokuwa kikwazo kwa chuo cha maji kuweza kufanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Tumeanza ujenzi wa Block F, limekamilika. Leo nimekuja kuwapa salamu. Salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulisema kwamba tutaenda kwenye bajeti, lakini Mheshimiwa Rais aliniuliza miundombinu hiyo ya hostel ipo mingapi? Nimemwambia yapo matano. Mheshimiwa Rais amenipa pesa nije kuwaeleza kazi ianze bilioni 1.5, kazi ianze, majengo yale yanakarabatiwa. Niwaombe sana ndugu zangu wa chuo cha maji, unyonge basi, unyonge basi. Tunataka tuingie kwenye ushindani. Tunataka mtaalamu ambaye anazalishwa kwenye chuo cha maji sio mtaalamu mwenye mashaka. Tunataka mtaalamu ambaye anaotoka kwenye chuo cha maji sio ambaye anatoka anakaa maskani. Nilikuja hapa tulizungumza na wanafunzi, mkaniambia changamoto yenu ni swala zima la fidi. Nikasema haiwezekani. Wizara ya Maji na taasisi nyingi, si swala la kuomba. Watakapomaliza muda wa field wote wanatakiwa waende field. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watendaji wa Wizara ya Maji. Sasa swala la field si tatizo katika chuo chetu cha maji. Tujipigie makofi mengi sana. Eneo la pili ni swala la ajira. Ukisoma bajeti ya Wizara ya Maji utaambiwa kwamba tuna changamoto ya wataalamu. Tunasema hapana. Hatuwezi tukasema sisi tuna changamoto ya wataalamu wa maji ilhali tuna vijana wengi ambao wapo katika chuo cha maji na wenye uwezo. Nilitoa maelekezo kwa wakala wa maji vijijini RUWASA. Changamoto sasa hivi ya Wizara ya Maji si kujenga miradi ya maji, miradi inajengwa tu. Changamoto ni sustainability, uendelevu wa miradi ya maji. Mradi unajengwa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 inapewa jumuiya ya maji, sawa. Lakini jumuiya haina hata mtaalamu.
Leo shule ikikamilika, anakabidhiwa mwalimu, ni mtu mwenye taaluma. Zahanati ikikamilika kule kijijini, hata kama hayupo daktari, yupo nesi, ni taaluma ile. Haiwezekani miradi ya maji ikamilike itupwe tu, hapana. Na ndio maana maelekezo ambayo tumeyatoa katika kila mradi wa maji lazima awepo mtaalamu wa maji, kwa maana technician. Malengo ambayo tuliambiana katika kipindi cha mahafali yetu, vikitajwa vyuo vitatu bora, chuo chetu cha maji lazima kiingie. Wala hakuna sababu ya kuogopa. Wao waweze, wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Ni morali tu. Unaweza ukawa na nguvu usijione kama una nguvu. Unaweza ukawa mkubwa usijione kama mkubwa. Mheshimiwa Karia, una nguvu kubwa, shirikiana na management yako na watumishi wote pamoja na vijana hao, mtafanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Mimi nimewa challenge watu wangu hawa wa rasilimali za maji, nimekuja naye Dr. Lugomela, naye ni mshauri hapa wa chuo cha maji. Tuna mabonde 9 nchi nzima. Hapa tuna kozi ya rasilimali za maji. Vijana kibao kipindi kile cha mahafali nakuja na wagaia vyeti. Hatutaki kuona kijana anakaa maskani na cheti, hapana. Waende wakafanye kazi, na mkuu ni kuombe andaa idadi ya vijana ambao wapo wazuri, waende wakafanye kazi. Lugomela, nadhani umenisikia bwana. Hayo ni maelekezo, muende mkayatekeleze, lakini tunataka mtumike kusaidia sekta ya maji. Tuna mamlaka za maji nchi nzima. Mafia, mwambie mkurugenzi Joyce alete idadi hapa vijana ambao wamemaliza masuala ya mambo ya maji, wapo wengi sana, waende wakatumike kufanya kazi. Swala la field, tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Mathalan Tabora Igunga Nzega, mradi wa bilioni 600. Ukenda Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Sasa hivi tunatekeleza miradi karibuni tushapata kibali cha no objection kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji miji 28, zaidi ya dola milioni 500. Vijana hawa waende wakapachikwe mule, wapate zile taaluma. Hata hawa wajenzi wanapoondoka, lakini tuna wataalamu ambao wanaweza kuendesha ile mitambo.
Jumuiya hii kwa yale ambayo wanayafanya yanawagusa sana, wanakupenda. Umekuwa ni waziri wa mfano ambaye amewahi kupay visit chuo cha maji kuliko waziri yoyote tokea chuo kimeanza. Lakini pia umekuwa ni waziri ambaye una, haya si mapenzi, ni mahaba. Umekuwa na mahaba sana kuona kwamba chuo cha maji kinatoka hapa kilipo, kina excel na kuwa moja ya vyuo bora, na hili umetupa kama jukumu letu kwamba tuhakikishe chuo cha maji kinakuwa katika vyuo bora, vikitajwa vyuo vitatu na chenyewe kiwepo. Na kusema kweli katika hili nikupongeze kwa sababu hajawahi pia kuwa na mtu wa kutamani hicho kitokee ambaye ni kiongozi wa wizara yetu. Yeye ni mashahidi. Kwa hivyo ningependa sana, kwa kuwa huu ni ugeni ambao unakusubiri wewe uwe muongeaji na uongee yale ambayo unataka kuongea na sisi, lakini na machache tu ambayo naomba niyafikishe kwako mbele ya hadhira hii. Tunaomba sana sana utusaidie, na kama ambavyo umeendelea kuwa na sisi kwenye ishu ya ukarabati wa miundombinu. Miundombinu ya chuo cha maji imechakaa kweli kweli, mingi ilijengwa kwenye miaka ya 70 na mwishoni mwa miaka ya 80, lakini bahati mbaya ikakosa regular repair na maintenance, kwa hiyo ikafika kwenye hali kama unavyoiona hii. Kwa hiyo naomba sana sana hilo ulichukue, najua umeshalichukua mpaka sasa, lakini naomba nisitize kwa sababu ndio kiu ya kila mwanajumuiya wa chuo cha maji kuona mabadiliko haya. Jambo lingine ambalo ningeomba sana kwako ni kwamba kwa mujibu wa ceiling za budget, bajeti yetu kwa mwaka mmoja nyuma ukiacha huu iliwahi kufika bilioni 12, japo utekelezaji wake ulikuwa na mashaka kidogo, Lakini hilo nisingependa kuingia zaidi. Lakini mwaka huu ambao tuko nao, bajeti yetu ilishuka ceiling kutoka bilioni 12 kuwa bilioni 9, bilioni 3 nzima chini, wakati ndio tuko kwenye matatizo makubwa yanayohitaji ukarabati wa miundombinu. Kwa hiyo ningeomba, na jambo moja la msingi ni kwamba ili tuweze kufanya haya yote yaende vizuri, ni lazima pia tuwe na budget. Kwa hiyo ningeomba turudi kwenye bajeti, sio ile iliyopita, lakini bajeti yetu angalau iwe juu kidogo kutokana na mahitaji. Na mahitaji yetu tumeshaandaa, tutakabidhi uone jinsi ambavyo unaweza kutusaidia tufikie hiyo ceiling ambayo tunaitamani ili kero ziweze kupungua. Mheshimiwa Waziri, sisi hapa pia tuna jukumu la utafiti. Nikiri kwamba hatujafanya vizuri sana eneo hilo, lakini bado tunao nafasi. Hivi karibuni tutapokea vifaa vya utafiti kwenye geophysics na mambo mengine, tutakuita uje tuvipokee kwa pamoja. Baadhi vimeshaanza kufika, lakini tunatamani pia utafiti wetu uendelee na uguse wengi na tuwe center ya majibu mengi. Tunaomba sana kituo cha utafiti cha wizara ambacho kiko Ngurudoto kiweze kuwa chini ya chuo cha maji. Kuna mambo mengi na tunaweza tukakiendeleza vizuri zaidi ikiwa kwenye upande huo, kwa sababu hili ni jukumu ambalo wewe mwenyewe umetukabidhi katika yale majukumu matatu. Sasa ni vizuri na jukumu hili tusilifanyie mzaha, tusilipeleke vile ambavyo tunapenda, tulifanye liwe kweli na uweledi.